Kuna mihimili mitatu, ananiambia hapana, iko mihimili minne. Muhimili wa nne wa utawala ni waandishi wa habari. Sasa unakuwa ni muhimili silent. Lakini niwashukuru sana kwa nafasi yenu pia ya kuweza kuwa mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza machache ambayo tutapeana update. Lakini kubwa zaidi focus ikiwa kwenye kikao chetu cha CEOs Forum ambacho kitakuwa ni kikao cha pili kwa mwaka huu. Kikao cha kwanza ambacho tulikifanya kwa mara ya kwanza kabisa kilikuwa kilifanyika mwaka jana mjini Arusha. Na kundi hili huwa nasema ni kundi muhimu sana na ni kikao muhimu sana kwa kweli, kwa sababu katika kile kikao tunakuwa na wenye viti na masio zaidi ya 600. Tunapoingia kwenye kada ya wenye viti, mle ndani tuna makatibu wakuu, tuna wakuu wa majeshi, tuna makatibu wakuu viongozi, chief secretaries waliopita, una masio wa zamani. Kwa hiyo ni kundi ambalo wanasema kama ni think tank, ni think tank kubwa inayokuwa under one roof. Nilisema mwaka jana changamoto yangu ambayo naiona na changamoto sote tulionayo ni kwamba unatumiaje lile kundi effective, kwa maana ya uzoefu na ubobezi ambao upo ndani ya kundi lile. Ndugu wahariri, kauli mbiu ya kikao hiki cha pili itakuwa ni mikakati ya taasisi na mashirika ya umma kuwekeza nje ya Tanzania. Lakini pia ningeweza kutumia kwa lugha nyingine nikasema ni Public and Statutory Corporation Business Strategies Beyond Tanzania. Sasa hii ni changamoto ambayo Mheshimiwa Rais alitupatia alipokuwa ameshiriki na sisi mwaka jana alipokuja kutufungulia ule mkutano wetu wa kwanza. Lakini tunafikiri ni muhimu sana kwa mashirika yetu kuanza kujiuliza wanaweza vipi au tunaweza vipi kuanza kuzitizama biashara zetu nje ya mipaka ya Tanzania. Na kuitizama biashara nje ya mipaka ya Tanzania una namna nyingi. Una namna ya kufanya uwekezaji katika hizo nchi, lakini una namna ambayo huduma yako inaenda kuzigusa hizo nchi. Tunapozungumza shirika kama la ndege ATCL, ni kwamba shughuli yake inaenda inagusa nje ya nchi. Unapozungumza shirika kama TRC, tunategemea kwamba kwa uwekezaji ule na ili tupate faida na mtaji uweze kurudi kwenda kwenye sehemu zingine, basi shirika lile lazima litizame shughuli zake nje ya nchi. Lakini further tumekuwa na mikakati ya kisekta. Kuna sekta ambazo tunatamani zikimbie ziende nje ya nchi moja kwa moja. Kwa mfano, tumekuwa na focus kubwa sasa hivi kwenye mabenki. Sote ukiangalia tunaona kabisa na mabenki mengi ya Kenya ambayo yako hapa Tanzania. Unaona kabisa kwamba una makampuni ya Kenya yako hapa Tanzania. Lakini unajua siku zote benki ni kama pipeline ambayo inavuta wawekezaji wako wote. Unaweza ukashangaa tuna benki moja tu, kwa mfano Citibank. Wamekuwa na tawi moja tu Tanzania miaka yote na wanatengeneza faida. Lakini unajiuliza ile ilikuwa ni nini? Purpose yao ni nini? Lakini ukiitazama kwa kina, purpose yao ni kusupport cash flow na biashara za mashirika ya Kimarekani Tanzania au katika nchi zingine ambako wamefanya uwekezaji. Kwa hiyo nimesema kwa mfano sekta ya kibenki hiyo tumeitizama kwa kina. Tunatamani sana tuone baadhi ya benki zenye mitandao mipana Tanzania zikiwa zinajikita pia nje ya nchi. Sasa sisi tuna interest kwenye baadhi ya benki, tuna interest kwenye benki kama NMB, tuna interest kwenye benki kama NBC, tuna interest indirect CRDB, Tuna interest TCB. Sasa hizi benki tumekuwa nimezitaja hizo, kuna benki zingine nimezitaja hizi kwa sababu zina mtandao mpana ndani ya nchi, na nafikiri ili benki hizi ziwe na impact kubwa na kuweza kuwasaidia wafanyabiashara wengi, itahitaji benki ndani ya Tanzania ambayo ina mtandao mpana ndani ya nchi, alafu iweze kwenda kuwa regional bank, kwa sababu inawezekana Stanbic wako Tanzania wana operate, lakini wako nchi kadhaa, lakini yule mwananchi wa Mtwara au wa Songea anapata vipi easy access ya kupull cash flow zake, au hata kama anafanya biashara na nchi jirani Malawi na sehemu kama hizo. Kwa hiyo tumeanza kama shareholders, napoingia NMB tu ni shareholders wa zaidi ya 30%. Kwa tuna sauti ya kuinfluence decisions na tumewaambia tunatamani tuwaone faster wakienda nje. CRDB wamemove, lakini tunatamani tuwaone wakienda more aggressive kama ambavyo akina Equity, KCB and so forth wamemove. Kwa nasema kuna baadhi ya sekta ambazo kweli tumesha jikita tunaziangalia vizuri. Lakini pili, hata uwekezaji wetu tumekuwa tunautizama kwa kina taratibu sasa hivi. Uwekezaji wetu kwenye sekta ya kifedha kama ofisi ya msajili umejikita kwenye mabenki yaliyoko ndani. Kwa pia tunatizama jicho la pili kwamba shouldn't there be an opportunity ya kuwa shareholder kwenye regional bank ambayo ina strong presence kwa namna ambavyo tutaweza kustructure. Sasa sintaweza kwenda kwa kina sana, lakini niseme tayari kuna vitu ambavyo tumekuwa tunavifanya, tunazungumza, tunaangalia tunaweza tukafikaje huko. Kwa hiyo haya yote ni kutekeleza maagizo ambayo Mheshimiwa Rais alitupatia mwaka jana na mwaka huu. Tunataka tujikite katika mjadala huo ili kuona ni taasisi zipi chache zinaweza zikaanza kwenda nje wakawa ni viongozi wetu, baadaye sote twende nje. Sasa obvious, ili taasisi baadaye zije ziende nje ya nchi za umma, lazima ziwe na uimara katika ufanisi wake ndani ya nchi. Otherwise watakuwa wanakimbia mbio ndefu ambayo hauna afya, na usipokuwa na afya huwezi kukimbia mbio ndefu sana, utazirai katikati ya safari. Kwa hiyo tunafikiri kwamba tutaendelea na hizi reforms, lakini tunataka reforms ambazo zina vision kubwa zaidi ya mipaka yetu ya ndani ya nchi yetu ya Tanzania, na hilo ni jambo ambalo kwa kweli tunaenda kuliangalia kwa kina. Ndugu waandishi wa habari na wahariri, ofisi yetu ya msajili wa hazina inasimamia taasisi sasa hivi 309. Hii namba ukiangalia inakwenda ina change, inapanda na kupungua, na itazidi kwenda hivyo hivyo ikienda juu na kupungua, kwa sababu kuna vitu vya msingi ambavyo tunajaribu kuviangalia. Hapa katikati tunafahamu kuna taasisi 22 ambazo tulifanya maamuzi, zingine ya kuzifuta na ingine ya kuziunganisha. Lakini pia kuna taasisi mpya zingine ambazo zinakuwa onboarded kutoka wizara, tunasema sasa ziingie kwenye ofisi ya msajili wa hazina kwa sababu tunafikiri zinatakiwa zikimbie zianze kutengamaa. Lakini pia kuna taasisi zingine kwa umuhimu zinakuwa zinaanzishwa. Kwa hiyo kumekuwa na ongezeko kidogo la taasisi, wakati huo huo kuna upungufu, kuna zinazopungua. Kwa hiyo tunaendelea kufanya hivyo, zile zilizopo ambazo zina exist pale ambapo tunafikiri kwamba hazina umuhimu zitaenda kuondolewa, na zile ambazo tunafikiri zinahitaji kuanzishwa zitaendelea kwenda kuanzishwa. Lakini lengo ni kustreamline, ifike mahali tuwe na taasisi chache, tuwe na taasisi za kimkakati. Za kibiashara tutaangalia kwenye core business, lakini biashara za kimkakati sio kila biashara kama ambavyo ilikuwa siku za nyuma katika kipindi hicho. Na taasisi hizi ni muhimu kwetu kwa sababu ukiziangalia zinachangia sana mambo mengi. Moja, zinachangia kukuza pato la taifa, lakini pili, zinachangia kwenye mfuko mkuu wa serikali. Pia zinatusaidia kwenye utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo hususan ya kimkakati, sehemu ambako private sector isingeenda. Pia zinatusaidia kwenye ajira, direct na indirect. Ukienda kwenye indirect employment almost watu 20,000 kwenye direct employment, ajira ya moja kwa moja watu 20,000 wameajiriwa na taasisi hizi. Kwa hiyo ni kundi kubwa kidogo tunapozungumza watu, actually nimekosea kusema 20,000.
Ni 18% ya wafanyakazi wote katika sekta ya umma. Sasa 18 nilikuwa na round to 20, nikasema 20,000, hapana. Ni 18% ambayo inakwenda around 20% ukiround ya wafanyakazi wote wa umma, wao wako katika taasisi hizi. Kwa hiyo zinachangia ajira kwa kiwango kikubwa, na hapo nimesema ni direct, hatujazungumza indirect kama ni wajenzi, kama wako barabarani kwa akina TANROADS, akina National Housing, akina TANESCO kwa indirect implication yake. Kwa hiyo kwenye ajira ipo kwa kiwango kikubwa, lakini nasaidia kurahisisha upatikanaji wa huduma na bidhaa na kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa ni bora na ni stahiki. Kwa hiyo mchango kwa kweli ni mkubwa wa taasisi hizi, ingawa bado tumekuwa tunatumia kauli wakati mwingine kwamba tunafikiri mchango huu bado hautoshelezi. Hautoshelezi kwa sababu tunafikiri kuna opportunity ya sisi kujibadilisha na kuwa wazalishaji wazuri zaidi. Unakuta sekta hiyo hiyo, sekta za umma hazitengenezi faida kama ambavyo private sector wanaenda kutengeneza faida. Mwaka huu wakati wa gawio la serikali, wale top 10 wote almost ilikuwa ni kampuni ambazo tuna minority shareholding. Yaani serikali tuna umiliki wa hisa mdogo chini ya 50% kuja chini, manake kuna private sector na strategic investors. Na ndio maana tunasema pale ambapo sisi wenyewe tunamiliki kwa 100%, kwa nini hatufanyi vizuri zaidi? Kwa hiyo nayo ina majibu, tunaweza tukaizungumza leo, lakini tunafikiri kwamba bado kuna room kubwa sana ya kutaka kuziona taasisi zetu hizi zikizalisha zaidi ya kile tunachokifanya sasa hivi. Sasa hii tuna hakika kabisa kwamba itafanikiwa, ndugu hariri. Na kwa kweli kwa kipekee nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kuendelea kuhamasisha ushirikiano wa mageuzi ya kiuchumi kwa njia ya amani na maridhiano kupitia zile 4Rs. Sasa katika zile 4Rs ambapo tunazungumzia juu ya reconciliation, juu ya resilience, juu ya reform na rebuilding, sisi tulichukua portion yetu na ndio tutakayotembea nayo kwa muda wote ya mapande mawili ambayo ilikuwa ni reforms na rebuilding. Reforms ni safari, tunafikiri itatuchukua muda mrefu, sio kitu cha haraka. Kuna taasisi ambazo reform zake zitakwenda haraka zaidi, kuna taasisi ambazo reform zake zitachukua muda mrefu kufanyika, na zile ambazo zinakuwa zimeshakamilisha reform yake haraka, immediate unakuta zinaanza rebuilding na kukua na kusonga mbele. Kwa hiyo tunafikiri kwamba katika haya mawili sisi tukiyasimamia kikamilifu, then tutaweza kwa kiwango kikubwa sana kufanya mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi. Na huwa anasema wakati mwingine uchumi ni obezi ya kila kitu. Iwe nafikiri hata kwenye Korani na Biblia. Mimi kwenye Biblia nafahamu kiongozi mmoja tu. Yesu alikuwa na wanafunzi 12, lakini mmoja tu ndio alikuwa na madaraka. Yuda. Yeye alikuwa ni treasurer, mtunza fedha. Kwa sababu unahitaji fedha hata injili iendelee, unahitaji fedha ili kuwe na amani, unahitaji fedha kuwe na uwekezaji na kila kitu. Sikumuona mwingine aliyekuwa na cheo, lakini wengine alikuwepo mwanafunzi mpendwa sana na mwingine mdogo wake, lakini cheo nilimuona huyu mmoja. Kwa hiyo tunazungumza kwamba kwa vyovyote lazima tupushi reforms kwenye hizi taasisi, kuwe na rebuilding ili tuweze kuona manufaa ya uwekezaji wake. Tunazungumzia uwekezaji mkubwa sana wa karibia trilioni 76. Sasa katika trilioni 76 ambazo serikali imewekeza, inawezekana sio zote ziko active. Ambazo zinapaswa ziwe kwenye active production kwa ajili ya biashara ni kama asilimia 30, tunataka tuipush ende asilimia 40 ya uwekezaji huo. Maana yangu ni kwamba una taasisi ambazo ni za huduma, una taasisi zingine ambazo ni za kibiashara, lakini una taasisi ambazo ni za kibiashara social business. Sasa social business ni kama makampuni tunaita ni ya kibiashara bado, makampuni ya maji ni ya biashara, hayana sababu ya kutengeneza hasara. Una makampuni ambayo ni ya biashara toto kabisa, lakini una makampuni ambayo mengine ni ya huduma kamili.
Kwa hiyo tunayatizama yote haya, na kwa maana hiyo nikizungumza wastani ule wa trilioni 76, basi tukadirie trilioni 30 au 25 kwamba zinatakiwa ziwe kwenye full commercial. Ni 25 kwa sasa hivi, lakini tunafikiri itafika 35 also tukifanya analysis vizuri. Kwa lengo tunataka tuone haya mashirika yakiwa yanachangia kwa kiwango kikubwa uzalishaji ndani ya nchi yetu, na tunafikiri tukifanya hivyo then tunaweza tukasonga mbele vizuri. Namna ambavyo huwa naitizama serikali, huwa naitizama kwa namna mbili. Una sehemu ya serikali ambayo ni watumiaji na una sehemu ya serikali ambayo ni wazalishaji. Wizara na sehemu kubwa ya serikali ambayo iko kwenye mawizara kule ni utumiaji, ni cost center, na uzalishaji tunategemea tuuone kwenye taasisi. Kwa hata wizara zikizalisha zinazalisha kupitia taasisi. Kwa lazima tuendelee kusukumana, na ndicho tunachofanya, tutizame reforms hata wakati mwingine zinapoleta hofu na kuwatisha watu. Lakini namna nyingine pia naitizama safari ya serikali ni kama ninavyomtizama mpanda mlima. Unajua mlima ni mgumu, kila unapopanda unazidi kuchoka. Na serikali pia jinsi unavyoiendesha ina demands kila mwaka, population inaongezeka, mahitaji yanaongezeka. Kwa hiyo ni kama mpanda mlima ambavyo safari yake ni ngumu, na akija mwingine naye anaendelea kupanda mlima. Na huwa anasema unapopanda mlima wakati mwingine unahitaji hata fimbo ya kukusaidia kupanda, lakini fimbo lazima iwe ndogo. Ikiwa kubwa sana unakuwa ni mzigo. Huwezi kunatembelea gongo alafu likawa kubwa zaidi alafu ikawa ni usaidizi. Hilo gongo likiwa kubwa litakuwa ni mzigo, utashindwa kupanda. Na mara nyingi unaweza ukapanda vizuri ukiwa na miguu yako miwili. Ukiwa na mguu mmoja, hata ukiwa na gongo, sijaona wapanda milima wa hivyo. Ni safari ngumu sana, very very difficult. Sasa hii ya wapanda milima nataka niilete kwenye uchumi. Kwa hiyo huwa anasema miguu miwili ile ni uchumi wa serikali ambao unategemea mapato ya kikodi yanayopitia TRA na mapato yasiyo ya kikodi yanayotakiwa yapitie kwenye taasisi zake zingine, non-tax revenue. Sisi kama ofisi ya msajili wa hazina tuna deal na asilimia almost 90 ya non-tax revenue. Na hiyo non-tax revenue, mapato yasiyo ya kikodi yanatakiwa yatoke kwenye hizi taasisi zetu katika michango yao na faida ambazo zinatakiwa zitolewe. Sasa ukifika hapo, serikali itakuwa na miguu miwili iliyo imara, kwamba una mapato ya kikodi yanayopatikana kupitia TRA na una mapato ya kikodi, mapato yasiyo ya kikodi yatakayopitia ofisi ya msajili wa hazina. Alafu lile gongo la tatu nilikuwa nalilinganisha unapopanda mlima ndiyo mikopo. Ndiyo mikopo. Sasa niliposema huwezi kupanda mlima ukawa na lile gongo likawa kubwa kuliko wewe mwenyewe, ni kwamba huwezi kuendesha nchi kama utategemea 100% au a larger percent kwenye mikopo. Itakuwa kama mtu ambaye anapanda mlima na amebeba gongo lililo kubwa. Haiwi support unapopanda mlima, badala yake itakuwa ni a liability, a burden, itakuwa ni mzigo. Lakini ukiwa na afya iliyo njema katika miguu yako yote miwili, ile fimbo inakusaidia, unakuwa unaweza ukapanda na utafika kileleni na kurudi. Kwa huo ndio ambavyo naitizama mfumo wa uchumi, kwamba unahitaji katika lugha rahisi, unahitaji sosi zako mbili za kipato zifanye kazi ambazo ni tax revenue na non-tax revenue, lakini utahitaji from time to time support ya mikopo, lakini ile mikopo itakuwa imara tu kama hizi revenue mbili zimekuwa imara na zinafanya kazi. Kwa ndivyo ambavyo tunaiona na ndivyo ambavyo uchumi najaribu kutizama katika kuweka kwenye lugha rahisi sana, na kwamba wajibu tulionao kwa kweli ni mkubwa kwenye non-tax revenue ambao mpaka sasa hivi bado mchango wake haujawa mkubwa sana. Mheshimiwa Rais alitupatia malengo ya kuhakikisha kwamba tunafikisha 10% ndani ya miaka 5 hii, kwa sababu imekuwa 3%. Hasa alitupa hayo malengo mwaka jana na tukawa tunaji navigate na sisi kujipanga. Nafikiri mwaka huu tunaoanza wa fedha ndio safari yetu ya kwanza, tunatakiwa tutoke kwenye 3% twende 4% mpaka 5%. Na katika hili mambo mengi yamefanyika na nafikiri tutaweza kufikisha.
Tumetizama kwa kina sana bajeti za mashirika ya umma, kwa sababu bajeti kuu ya serikali inapitishwa na Bunge Dodoma, lakini bajeti zote za mashirika ya umma zinapitishwa na ofisi ya msajili wa hazina. Kwa hiyo tumezipitia kwa kina sana, tumerevisit vitu ambavyo tunafikiri havina afya, tumebadilisha baadhi ya malengo yao, na tutaendelea kuwa engage ndani ya kipindi hiki cha miezi mitatu, kwa sababu ni wengi na ni mara ya kwanza tumefanya zoezi hilo, halijawa rahisi kulimaliza, lakini nafikiri total sum huku mbele tutakuwa na mabadiliko makubwa yaliyo ya maana. Zoezi hili kwa maana nyingine linaenda lina unset, linabadilisha ule utaratibu ambao zamani ulikuwa umezoeleka, ambao ulikuwa huna mtu sana atakayekusumbua. Sasa hivi kwenye mwenye mali anaamka na atasumbua kidogo, na amekuwa anajaribu kuuliza maswali ya kimsingi, na ndiyo ilikuwa kazi kubwa ya ofisi hii ya msajili wa hazina ambacho ilitakiwa inakifanya. Na pia tunaenda kuangalia hata mapato. Tulikuwa tunaulizana juu ya matumizi. Immediately tukishamaliza matumizi tunaanza pia kuangalia mapato, kwamba haya mapato unachotoa ndicho hicho ambacho ilitakiwa kizalishe, kwa sababu maswali haya zamani hayakuwepo. Kwa hiyo hata utoaji wa gawio kama ambavyo juzi Mheshimiwa Rais tarehe 11 mwezi wa 6 alipo tu host pale Ikulu, na alichokizungumza na ndicho ambacho na sisi tuna echo, ni kwamba kuna ulazima wa watu kubadilika, kwamba kutoa gawio sio a favor, kwamba you are doing good for the government. Ni lazima. If anything, a government has done good for you kukupa ile nafasi ili iweze kutumika. Mimi kwangu wanasema government has done better. Imenisaidia mimi, nimefadhiliwa kuwa msajili wa hazina, lakini kuhakikisha kwamba nafanya kazi yangu nzuri ni wajibu wa kimsingi ambao unapaswa kutekeleza. Kwa hiyo ndio mabadiliko ambayo pia yamekuwa yakienda kufanyika katika mabadiliko mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya. Sasa mengine ni pamoja katika mambo ambayo waheshimiwa wahariri, ndugu wahariri, mambo ambayo tumeyafanya pamoja na haya ni pamoja na kuendelea kusukuma swala la mabadiliko ya sheria yetu ya uwekezaji wa umma ambayo ina mapendekezo mengi ya kimsingi mle ndani, namna ya kuwa na mfuko wa uwekezaji, lakini pia namna hata ya kuwa na effectiveness ya wajumbe wa bodi watakavyokuwa wanateuliwa, au namna ya kuimarisha uongozi kwenye taasisi zetu hizi na mambo mengi ambayo yanabebwa na ile sheria. Lakini pia kumeweza kuwa na usukumaji wa hizi taasisi kupewa uhuru wa kujiendesha. Sasa hivi zimefikia taasisi 48. Tunafanya review, tunatamani tena kota hii ya kwanza tuongeze baadhi ya taasisi ambazo zitapewa uhuru wa kujiendesha, kwa sababu sisi kama wawekezaji, kama serikali, tunachotakiwa kiwe kinatunyima usingizi ni kwamba hawa watu wanazalisha kiasi cha kutosha tulichokuwa tunakitamani, and then wape uhuru waweze kukimbizana, waajiri watu wao, waweze kutoa kusimamia nidhamu kwenye taasisi zao na kufanya maamuzi yote ya kimsingi. Kwa hiyo kwenye hii area tumekuwa tunafanya na tunaendelea kurudisha ili waweze kufanya kazi zao vizuri. Lakini pili, tutaendelea kufanya review ya kuangalia taasisi ambazo aidha zinatakiwa zifutwe au ziunganishwe, lakini tunafikiri kwa mwaka huu focus kubwa tutaangalia hili zoezi ambalo tumelianza la kurevisit bajeti zao kwa kina, kurevisit mikakati, alafu tuone hawa ambao walikuwa wanafanya vibaya kama wana nafasi ya kubadilika au kutokubadilika, kwa sababu wakati mwingine ni rahisi watu kujibadilisha badala ya njia iliyo rahisi zaidi ya kufuta. Kufuta ni rahisi mashirika, lakini tunafikiri labda tukazanie kubadilisha, kuona transformation ambayo wanaweza wakaenda wakafanya na kuleta tija kubwa zaidi. Lakini yale ambayo yana role zao zinajiduplicate, yale ni automatically mashirika hayo itabidi kuyaondoa au kuyamerge. Lakini kingine ambacho vimefanyika katika kipindi hiki imekuwa ni pamoja na kuimarisha ufuatiliaji na tathmini ya mashirika ya umma. Mwaka huu wa fedha ulioisha, taasisi zote kwa 100% ziliingia mkataba na msajili wa hazina wa ufanisi wa kazi. Sasa kuna kuingia mkataba wa ufanisi wa kazi na kuna kuwa na mkataba ambao uko very tight unatupa matunda makubwa. Kwa nafikiri pia tunaenda kuboresha. La kwanza kufanikiwa ni kwamba taasisi zote 100% zimeingia mikataba, La pili ambalo tunaenda kulifanya pia mwaka huu ni kuhakikisha sasa kwamba mikataba ile iko very tight na inaangalia certain results na achievement ambazo tunahitaji kuziona. Lingine ambalo limefanyika imekuwa ni kusukuma kukuza matumizi ya TEHAMA katika usimamizi wa mashirika na taasisi, lakini kukuza ushiriki wa sekta binafsi katika utekelezaji wa majukumu kwa baadhi ya taasisi ili kuongeza ufanisi. Lakini pili ingine tulilofanya katika mengine mengi imekuwa ni kupitia baadhi ya mikataba ambayo tunayo katika uendeshaji wa taasisi, hususan zile ambazo sasa tuna minority shareholding. Kwa hiyo tulipitia baadhi ya mikataba. Ukiangalia Mbeya Cement kwa mara ya kwanza ndani ya miaka 10 wameweza kutoa gawio, kwa sababu tulienda tukapita tukaangalia udhaifu uliokuwepo katika mikataba yetu ya ushirikiano. Benki ya NMB tumepitia mikataba yetu na waliokuwa wawekezaji wakubwa, ile shareholders agreement, na kuanzia sasa hivi zamani ulikuwa na wenzetu wa Rabobank wanasimamia, sasa inarudi. Tumesema sasa bodi ndio itakuwa na mandate kamili ya kusimamia. Walikuwa na mandate kamili, lakini bado walikuwa wanapata support ya Rabo. Tunasema sasa everything kitakuwa hapa hapa. Mabenki kama NBC nao tumerevisit. Absa ndo walikuwa wana managing responsibility ya kufanya management. Tunasema tunafikiri utaalamu umeshakuwa mkubwa ndani ya nchi, tuna capacity, tunataka maamuzi yote na kila kitu kiwe chini ya bodi 100% na guidance itoke huko. Kwa hiyo kuna mikataba ya namna hiyo ambayo tumekuwa tukiangalia kwa kina. Kumekuwa pia na fast tracking ya kukamilisha mikataba ya madini. Ukiangalia katika sheria ya madini ya 2017, serikali inapaswa iwe na walau asilimia 16, minimum 16% kwenye kila kampuni ya madini yenye leseni kubwa. Mpaka sasa hivi nafikiri tumeshafanya usainishaji makampuni kama 10. Tunaendelea kwenda kuyakamilisha makampuni mengine yote yaliyobaki. Tunafikiri by the time tunamaliza zoezi hili tutakuwa na makampuni kama 200 ambako serikali, zaidi ya 200 ambako serikali ina interest. Na sisi kama ofisi ya msajili wa hazina sasa tunarekebisha kidogo tena muundo wetu. Tumesha realize kwamba tunahitaji tuwe na kitengo kinachodili na madini, kwa sababu unapokuwa na makampuni zaidi ya 200 na lazima interest yako kule iwe kubwa. Lakini pia sio tuwe na share, lazima uwe na watu ambao ni sharp, exposed, capacity ni kubwa na waweze kusimamia kuhakikisha kwamba maslahi yetu kweli yanapatikana. Na ukweli tuna madini mengi mazuri tu, tuna achana na hii traditional, lakini una rare earth metals ambazo zina thamani kubwa na ambazo tunafikiri zina uwezo wa kwenda kutupa uchumi mkubwa sana kama nchi. Pia tumekuwa tunaangalia mikataba yote ya mwanzo ile tulisaini kama asilimia 16, hapa katikati mkataba wa mwisho tumenegotiate mpaka asilimia 20 kwenye mgodi wa Nyanzaga au inaitwa Sota Mining. Mgodi ule ndio utaenda kuwa mgodi mkubwa Tanzania kuliko migodi yote ya dhahabu iliyopo, na dhahabu yake iko mita 14 tu chini ya ardhi, inaanzia mita 14 na ni open pit. Sasa inapokuwa open pit, maana yake hata gharama yake ya uchimbaji ni rahisi, lakini iko kilomita 13 kutoka kwenye miundombinu yote ya kimsingi, kwa maana ya umeme mkuu, kwa maana ya barabara kubwa, lakini kwa maana hata kutoka katika fanyika kilikuwa ni kizuri. Tulitaka to break through ile mtego wa kuwa 16, kwa sababu kote tumesaini 16 16, so we needed one step ambayo we can move out of 16, na nafikiri tumefanikiwa. Kwa hiyo ndugu wahariri, ni progress ni nyingi ambazo tumezifanya. Nafikiri leo kubwa zaidi ilikuwa ni kuzungumza juu ya siku yetu ya CEO Forum ya Arusha, lakini katika masuala majibu nitaeleza baadhi ya vitu, lakini nafikiri siku ya kuja kuzungumza mafanikio hasa kimsingi tutaja kuyazungumza yote ili tuweze kuyanareti mafanikio ambayo tumeenda tunayazungumza ana kwa ana na kila moja ili kuweza kuyapitia. Kwa ndugu wahariri, mafanikio sasa ya utekelezaji wa maboresho yote haya pamoja na mambo mengine yanategemea sana sana uongozi madhubuti na wenye maono katika kuleta mabadiliko ndani ya hizi taasisi zetu. Kwa hilo ni jambo ambalo ni muhimu sana, na ndio maana sasa kama msajili wa hazina tunapoenda kwenye kikao kama hiki ambacho tunategemea kukifanya, tunafikiri ni kikao muhimu, kinakuwa na umuhimu mkubwa kwa Kwa sababu tunawaleta viongozi wote, wenye viti, ma CEO na wakuu, viongozi wakuu wa kitaifa, ili moja pia tuweze kuwasikia viongozi wakuu wa kitaifa, lakini pia hawa watu huku chini waweze kubadilishana uzoefu. Kwa hiyo tunafikiri kwamba kupitia hilo jukwaa ambalo tutakuwa pamoja Arusha, tutaweza kubadilishana uzoefu katika mambo mengi, tutaweza kusaidiana kuangalia changamoto ambayo kila mtu anaipitia. Tunategemea kwamba wenye viti na wakuu wa taasisi wataweza kuangalia maeneo ambayo wanaweza wakashirikiana. Lakini pili, kwa sababu tumesema tunataka tujikite kuangalia nje ya nchi, kwenda kuangalia nafasi hizi za kiuchumi zilizoko nje ya nchi, tutakuwa pia na wawezeshaji watakaotusaidia kuona ni jinsi gani wao wamefanikiwa katika uwekezaji wao nje ya nchi. Kwa hiyo tunategemea kujifunza zaidi, kuangalia wenzetu wa Singapore wamefanya nini, wenzetu wa China wamefanya nini, nchi kama Malaysia ambazo zina uchumi hivyo kama ulivyokuwa kwetu, ili kujua ni nini ambacho kinaweza kikafanyika na sisi kwa upande wetu ili tuweze kujifunza na kusonga mbele. Kwa hiyo ndio ambayo tutajikita vizuri. Ndugu wahariri, maeneo sasa muhimu yatakayofanyiwa kazi katika kikao hiki cha pili ni kama yafuatavyo. Kwa hiyo ya kwanza itakuwa ni kujadili hatua zilizofikiwa katika utekelezaji wa maazimio yaliyokuwa yamefikiwa kwenye kikao kazi cha mwaka 2023. Kwa hiyo hili ni mojawapo kubwa. Lakini pili, kutakuwa na working sessions ambapo kutakuwa na kujadili fursa za kikanda na kimataifa kwa ajili ya taasisi na mashirika ambayo yanaweza kwenda kufanya uwekezaji nje ya nchi, na kama tulivyosema tutakuwa na watu pia ambao watakuja kuendesha mijadala hiyo, watu wenye uzoefu waliofanya kutoka katika hizo nchi, ili na sisi tuangalie ni nini ambacho tunapaswa tujiongeze kidogo. Lakini tutakuwa na kujadiliana na kupata uzoefu wa utendaji katika, kama nilivyosema, wataalamu kutoka nje ya nchi, hiyo nishaizungumza. Lakini pia tutaangalia namna bora ya kuboresha mitaji ya mashirika yetu ili kuleta ufanisi wa kiutendaji na kuongeza ushindani. Kwa kweli hili ni jambo ambalo tunaliangalia sana, hususan kwenye mtaji, na nafikiri dawa yake itapatikana vizuri sana mara baada ya sheria yetu kuwa imepitishwa, sheria ya uwekezaji wa umma, ambayo ndani yake kama tulivyosema tuliwahi communicate before, na niweke kitu kikubwa ambacho kimo ndani ya ile sheria ni kuanzishwa kwa mfuko wa uwekezaji. Na kazi kubwa ya mfuko wa uwekezaji ni kuwa na sasa na pesa ambayo itakuwa inatumika kama mtaji au kuboresha mitaji kwenye sehemu zetu ambako tumefanya uwekezaji. Lakini nyingine ambayo tunaenda kuifanyia kazi ni kubadilisha mtazamo wa taasisi zetu na kuzifanya iwe ni taasisi na mashirika ambayo ni vichocheo vikubwa vya maendeleo. Kwa kweli katika hili tunataka tulisukume zaidi, na tunasema aidha kwa kuongeza uchangiaji, lakini pia kwa kupunguza utegemezi, kwa sababu tunataka sana taasisi hizi zipunguze utegemezi. Lakini ingine tutajadili changamoto mbalimbali ambazo tunafikiri kama nchi tunapita kiuchumi katika kikanda, lakini pia uchumi mkubwa wa dunia kwa kuangalia geopolitics ambako zinaendelea. Sasa matokeo haya ya kazi hii tutakayoifanya, ndugu wahariri, tunategemea kwamba tutapata certain results. Ya kwanza itakuwa ni walau kuwa na taasisi ambazo zitaanza kuangalia opportunities za kufanya uwekezaji nje ya nchi. Kwa that's number one. Ya pili, matokeo ambayo tunategemea kuyaona ni kwamba sasa tuendelee kuona taasisi ambazo zinaenda kuongeza uzalishaji na kuongeza uzalishaji na uchangiaji therefore kwenye mfuko mkuu wa serikali. Kwa hiyo hii ni muhimu sana, kama tulivyosema, wenzetu wametu challenge kwenye minority company top 10 ya mwaka huu wachangiaji wote ni kama kampuni ambayo tuna minority shareholding. Sasa tunataka kwenye majority shareholding nao ichukue tall order kule. La tatu ambalo tunataka tukalione ni kwamba tunategemea kwamba itakuwa ni outcome kwamba kuwa na taasisi ambazo hata kama hazichangii kwenye mfuko mkuu wa serikali, lakini zitaanza kupunguza kwa kiwango kikubwa utegemezi kutoka serikalini. Kwa sasa hivi pia tuna track taasisi ambazo zina utegemezi mkubwa sana kutoka serikalini. Kwa hata kwenye hii bajeti tulikuwa tunazipitia sasa hivi scrutiny za bajeti zao, Kuna watu kabisa tunaenda tunaambia hii haizitakuwepo, hizi element ambazo hazina umuhimu zitoeni kwenye bajeti, kwa sababu then na kupunguzia matumizi yasiyo na msingi, na therefore utegemezi wako unapungua kutoka serikalini. Na ya nne ni kuendelea kuwepo kwa mfumo endelevu wa kuzitambua taasisi zinazofanya vizuri na kuchukua hatua stahiki kwa taasisi ambazo hazifanyi vizuri. Kwa haya ni jambo ambalo pia tunategemea la nne litaenda kujitokeza katika vitu ambavyo tunavifanya pale Arusha. Kwa hiyo naomba tu niendelee kwa kweli kuwashukuruni sana ndugu wahariri, kwa sababu kupitia kwenu na kupitia vyombo vyenu vya habari mnavyovisimamia mmetusaidia sana kwanza kuwezesha Watanzania wafahamu yanayoendelea kwenye hizi taasisi zetu ambazo tunazisimamia. Lakini pili, kuwawezesha Watanzania wajue kwamba hizi taasisi ni zao na zinawajibika kwao. Na katika vile vikao ambavyo vimekuwa vinafanyika kila wiki, kwa kweli hilo tumeiona effectiveness yake. Lakini tatu, wahariri mmetusaidia sana, na nafikiri effective tukiendelea kuitumia itatusaidia more effective kuwafanya watendaji wakuu wawe answerable, wawajibike kwa nafasi zile wanazozisimamia, kwa sababu wengi walikuja mbele yenu, wamekuja mbele yenu na wametoa ahadi, na hili ni zoezi ambalo tunaendelea kufanya kila mwaka. Tunategemea kwamba next year wanapokuja muweze kuwa cross check kile ambacho walikiahidi kwamba wanaenda kukitekeleza. Kwa hiyo hilo nalitegemea sana katika kundi la wahariri, kwa sababu ndio senior, most senior people kwenye vyombo vya habari, na kupitia kwenu mnahoji kwa niaba ya wananchi walio wengi, lakini pia wananchi walio wengi wanapata kujua yale ambayo yanaendelea. Kwa hiyo zile engagement ambazo zilikuwa zinafanyika tutakuwa tunazitegemea sana zitusaidie na ziendelee kutuimarisha na kuhakikisha kwamba kazi yetu inafanyika na inaenda kuwa imara zaidi. Sasa kwa kweli katika hilo nilifikiri ni muhimu sana nilisisitize na niwashukuruni sana. Sasa lililo kubwa lingine katika hii kikao tunachoenda kufanya, kama nilivyosema, nafikiri kama sikutamka vizuri, ni kikao ambacho cha Arusha kitakuwa mwezi huu wa Agosti. Tunafikiri wiki ya mwisho ya mwezi, na tutapata tarehe kamili lakini kuanzia kwenye tarehe 28. Na tunashukuru sana kwa sababu tulimwomba Mheshimiwa Rais siku ile ya tarehe 11 mwezi wa 6, siku ya gawio. Kwa hiyo tunatumaini kwamba bado Mungu atatuwezesha kibali chake na Mheshimiwa Rais ataweza kushiriki kama ambavyo alikubali mwaliko wetu, tukimwomba kwamba aje atufungulie kile kikao. Kwa hiyo tunategemea kwamba mwezi wa 8 Arusha, na mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Rais, ili tuweze kuwa na majadiliano haya ambayo tunaweza kuenda kuyafanya, lakini pili, ili aweze kutoa maagizo yake na namna ambavyo anataka sisi sote tuenende. Sasa katika engagement zetu kama wenye viti wa bodi na wakuu wa taasisi zitakuwa mbili kwa kila mwaka kama ambavyo tuliomba siku ya tarehe 11. Kutakuwa na siku ya gawio kwa kila mwaka. Purpose ya siku ya gawio ni kuzungumza mambo yanayohusu performance za kipesa tu na watu kuweza kukabidhi dividend zao. And then kutakuwa na vikao hivi sasa vya kikazi kama hiki tunachoenda kufanya August, na pia pamoja na majadiliano mengine, lakini pia hivi vikao vitakuwa vinatambua baadhi ya watu waliofanya kazi vizuri. Lakini kwenye kikao cha Arusha tunakuwa tunatizama utendaji kazi zaidi tu ya pesa, kwa sababu una taasisi ukijikita kwenye pesa hazitakuja tambulika kama zimefanya kazi yao vizuri, na ndio maana tunatenga siku ya gawio ambayo ni financial performance, and then kule Arusha tutakuwa na mambo mengi na utazamaji mpana wa namna gani ambavyo taasisi zinafanya kazi, zilizofanya mageuzi makubwa, zilizopunguza utegemezi, zilizofanya ubunifu na vitu kama hivyo, au zilizochangia kwenye jamii zaidi katika shughuli zao za utekelezaji. Basi naomba kwa ufupi niseme niishie hapo, nikiwa nimeangazia zaidi kwenye kikao chetu cha Arusha cha CEOs Forum ambacho kitaenda kufanyika mwezi huu wa 8 na Mheshimiwa Rais akiwa ni mgeni rasmi kikiwa na washiriki zaidi ya 600, kwa maana kwamba kutoka katika makampuni yetu yote. Na kwa kuishia hapo, naomba sasa niwe tayari kupokea maswali, mawazo, suggestions kutoka kwenu wahariri, ili tuweze kujua ni jinsi gani tunaweza tukajenga haya mambo kwa pamoja. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante sana msajili wa hazina kwa wasilisho hilo zuri. Na sasa karibuni kwa maswali. Asante, asante. Yes, patie. Anza na Meena alafu dada Mazula.
Asante. Mimi ni Neville Meena, mwandishi wa habari natoka kampuni ya Media Brains. Tiara, mimi na maswali mawili. La kwanza, sheria uliyosema ya kuhusu uwekezaji mmekwenda katika hatua zipi? Kwa sababu nakumbuka kama mlikuwa mnakaribia kupelekwa bungeni. Nafahamu kwamba hiyo ni jukumu la wizara kwa maana waziri, lakini na nyie ni stakeholders wakubwa kwa sababu inaanzia kwenu. Jambo la pili, interest kwa mfano ya TRC katika shirika kama TRC, TR katika shirika kama TRC ambayo liko katika reform kwa maana ya kuna miundombinu inajengwa pale ya ile SGR wameanza cooperate. Sasa sijajua kama ile ni pilot na nini, lakini naona wameongeza safari kwenda Morogoro na mwezi huu wanazindua safari za kwenda Dodoma. Interest yenu ni mnasubiri wakimaliza kabisa ndio mtashiriki ama katika hatua hii? Na katika hatua kama hii mnashiriki vipi? Nauliza hivyo kwa sababu sasa hivi wana run parallel services, wana TRC ile ya original ya gauge ya zamani wanaendelea nayo kwenda katika baadhi ya mikoa, kwa mfano Kigoma, Tabora na Mwanza, lakini pia wana hii nyingine. Sasa sijajua nyie mnaingia hapo, ushauri wenu unakuwa katika maeneo yapi hasa shirika linapokuwa katika hatua kama hii? Asante.
Sawa.
Asante msajili, mimi ni Scholastica Mazula, mhariri mkuu wa EFM Radio na TV. Nipongeze kwanza kuunganishwa kwa wale mashirika, maana mimi nilikuwa miongoni mwa wadau, nilikuwa nalipigia kelele sana. Ilikuwa mashirika mengi ambayo yalikuwa yanafanya kazi moja. Lakini niende kwenye wasilisho lako kuhusiana na zile kampuni ama taasisi top 10 zinazochangia katika mfuko wa taifa mapato la taifa. Natamani kufahamu sana nani anavuta mkia na ni kwa sababu gani. Ukiangalia top 10 yote na ubia, sisi tuna cha kujifunza nini ambao tunajiendesha wenyewe? Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwenye madini naona hii asilimia 16 kama ndogo, mikataba inayokuja hatuoni ipo haja ya kuingia ubia tukapata asilimia kubwa zaidi badala ya kukomea kwenye asilimia 16 ambayo sasa tunaipambania kuipata. Asante.
Sure.
Asante msajili, mimi naitwa Manyerere Jackton, natoka gazeti la Jamhuri. Umezungumza mengi, labda mimi nigusie kidogo kwenye haya mashirika 48 yale ambayo tayari mmeshapa nguvu. Sasa naona unazungumza sana ni mabadiliko, kuhimiza utendaji kazi, hao CEOs watapimwa uwajibikaji wao, lakini mnafanya nini au katika hayo mabadiliko mnawapa power ya kuleta mfumo ambao naweza nikauita kama mfumo chotara kwenye mashirika yetu ya umma ili kuchange mindset za watumishi? Maana hapa tutakuwa kama mtaendelea na haya mabadiliko na hawa watu kwa mindset zile zile za yale mashirika yaliokuwa akiajiriwa mjomba, shangazi na nani, sio ni kama kuna mabadiliko yatakuja. Sasa katika hao mnaowapa hizo nguvu, mnawapa na nguvu za kuleta huo mfumo chotara ambao mnaita chotara, kwamba nusu iwe ni mfumo, yani kuwe na element ya utumishi wa umma wa kiserikali, lakini nusu iwe kama private sector, ili haya mashirika yaweze kufanya kazi vizuri. Juzi tumeona hapa DAWASA hapa maji hapo kila kitu, lakini maji kwenye matangi hakuna. Haya, unaangalia shirika kama nani TTCL, Ukipita hata hapo mtaani sasa hivi huwezi kupata vocha wala nini. Sasa mimi sijui hapo kwamba hii mindset na namna ya uendeshaji wa haya mashirika, akili itaendelea kuwa ni ile ile au mtaweka kachumbari fulani ya private sector ili hao watu waweze kuamka.
Asante ndugu yangu Manyerere. Aha, basi kwa karibu. Tulipanga tufanye matatu matatu lakini malizia.
Nakushukuru. Nakushukuru sana.
Asante.
Nimshukuru ndugu Mchechu kwa wasilisho lake zuri tu. Mimi na sijui ni swali moja au ni mawili. Kuna nyakati huwa napata kigugumizi kwamba tuna mfumo gani ambao ni wa wazi sana katika kupata watendaji wakuu wa haya mashirika, ambayo iwe ni kwa Kiingereza wanasema on merit. Manyerere hapa amezungumza habari ya DAWASA. Juzi hapa tuliona ziara ya waziri wa maji mkoa wa Dar es Salaam, akatembea na tuliona ile taarifa zikisambaa kwenye vyombo vya habari. Mkurugenzi mkuu wa shirika lile hajui kwamba matanki yana maji, hajui kama kuna vyanzo kule ameenda, hajui chochote. Anaulizwa maswali kasimama. Na huyu ni afisa mkuu mtendaji wa shirika la umma. Na aliulizwa akasema, alivyoambiwa aliambiwa kwamba katibu mkuu atakwenda kufanya ziara lakini atakutana na watendaji. Lakini akaenda kwamba sio mtendaji. Huyu ni ofisa mkuu mtendaji